Mji mzito, mambo ni mengi, alafu muda ni mchache sana. Imekuwa si ajabu kuona msanii ana bodyguard. Tena unakuta msanii ana bodyguard zaidi ya watano, lakini imekuwa ni ajabu kwa msanii Young Killer kuonekana ana bodyguard wa kike. Juzi kati katika usiku wa The Black Night pale Life Club paligeuka na mshangao kwa baadhi ya watu kuona mtoto wa kike anasimamia ulinzi kwa msanii Young Killer. Anyways, Young Killer, imekaaje hii?
Yeah, ni bodyguard wangu. Ni kujaribu kufanya tofauti kwa sababu watu wengi wamezoea kuona hivyo. So nadhani tunaweza tukatoa nafasi tofauti tofauti. Na wapo watu ambao wana uwezo pia wa kusimama na hivyo. So I think ni utofauti cha kwanza, na pia tutajaribu kutoa nafasi kwa watu tofauti tofauti pia.
Wasanii wengi wakubwa nje ya masuala ya recording wanamaliza katika studio zao, hivyo ikatengeneza motisha kwa wasanii wengine wa Tanzania kuona kuwa hata wao wanaweza. Diamond Platnumz akafanya na wengine wakafuata, na sasa Young Killer amefungua studio yake. Na je, vipi kuhusu ufanyaji kazi wake?
Yoyote anakuja na rekodi kwa sababu ni studio, yani ni studio ya watu wote, yani so actually so yangu peke yangu, ni watu wote kwa sababu nimepata kwa kushirikiana na watu, so I think ni ya kwetu wote. Anytime mtu yoyote akitaka kuja tunapiga kazi, yani ni yetu sote.
Vipi kuhusu Sina Swaga namba 4 inafuata baada ya hii Sina Swaga namba 3, ama kuna album inakuja?
Tegemea album ya Sinaga Swaga na album zingine, kwa sababu mwaka huu nimepanga kuachia album 3 ambazo zote ziko tayari. I think tutaanza kuanzia wiki ijayo, tutaanza single ya kwanza na album nafikiri.
Young Killer performance yake nowadays imekuwa kali sana. Ukiangalia Wasafi Festival alitisha sana. Je, waandaji wa matamasha unafikiri wanakwama wapi?
Mimi nadhani wako sawa, wanaandaa vizuri, sema hizi show pia zinaendaga na upepo kama wanavyodai, lakini mimi naamini wanaandaga vizuri na kila kunapokucha wanajaribu kujifunza. So nafikiri ni sijajua tatizo ni wapi, lakini mimi naamini watu wote wanaandaga matamasha vizuri, lakini kuna kitu kinaitwa upepo kama ambavyo wasemaga za uso ziwe huwa inatokea. Unajua sometimes mvua, umeandaa mazingira mazuri lakini mvua imenyesha, kwa hiyo huwezi pingana na hali ya hewa. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naamini kila mtu anaandaa matamasha vizuri.
Na hayo ndio yalikuwa majibu ya Young Killer. Kwa story nyingine mob za E-Trending, usahau kusubscribe YouTube channel yetu Rick Media. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @RickMediaTZ.